Chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akakukadiria, basi ujue ni khairi kwako, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na umuombe akujalie istiqama, kuendelea katika kukaa katika mstari ulionyoka, kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Mara nyingi unapopewa mali unamsahau Allah, mara nyingi sana, sio mara zote, lakini mara nyingi sana, kwa sababu huna shida kuomba nini, lakini unapata matatizo, unapata mitihani, unakaa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unakaa unasali sala za jamaa hazikupiti, unasoma Qur'ani na ni khairi kwako. Kwa hiyo asa an tuhibu shay'an fa huwa khairu, asa an takrahu shay'an fa huwa khairu lakum. Pengine mchukie kitu ambao mnachukia ufakiri, mnachukia shida, mnachukia, lakini yote ni khairi. In idha habba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarruahu, Allah anapompenda mja wake anampa mitihani mbalimbali. Ibtalahu, anampa mitihani mbalimbali ya kuumwa, ya mali, ya watoto, ya wake. Liyasmaa tadarruahu, ila msikie vile anavyomnyenyekea na kumwomba na kulia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah yeye ndo anajua na nyinyi hamjui. Wallahu ya'lamu ma yanfa'ukum wa ma yadhurrukum, Allah anakijua nini ambacho kitakufeni nyinyi na nini ambacho nyinyi kitakudhuruni. Yasalunaka an ash-shahri al-harami qitalin fi qul qitalun fihi kabirun wa saddu an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatli wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Yas'aluka al-mushrikun, washirikina watakuuliza, ayuha rasul, ewe mtume, ani shahri al-haram, kuhusu miezi mitukufu au mwezi mtukufu. Je, qitalin fi, kupigana kupo? Anasema qul lahum, waambie, alqitalu fi shahri alharam adhimun inda Allahi istihlalihi, kwamba kupigana katika mwezi mtukufu ni moja katika dhambi kubwa kulihalalisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhalalisha kupigana katika mwezi mtukufu, kama katika tafsiri Muyassar anavyotafsiri anasema ni jambo moja katika dhambi kubwa. Sio hilo tu, wasaddu an sabilillah, na kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaddu an sabilillah wa kufrun bihi, na kufru kati yake, yani wasafku dimai, na kumwaga damu, wal masjid alharam, katika msikiti mtukufu, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, na kuwatoa watu wake humo ndani yake ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wasafku dimau fihi wa man'ukum nasu min dukhuli lislam بالتعذيب والتخويف وجهودكم بالله وبرسوله وبدينه ومنع مسلمين من دخول المسجد الحرام وإخراج النبي والمهاجرين منه وهم أهله وأولياء. Anasema na kumwaga damu fi katika mwezi hii, katika mwezi huo, wa man'ukum nnas, na kuwazuia watu min dukhuli lislam, katika kuingia Uislamu, ndio wasaddu an sabilillahi, na kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man'ukum an-nas min dukhuli al-islam, na kuwazuia watu katika kuingia Uislamu, bit'adhib, katika kuadhibu, ndio wasaddu an sabilillahi, ndio kuwazuia watu katika njia ya Allah. Wajuhudukum billahi wa birasulihi wa bidinihi, na kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala Na mtume wake na dini yake Allah. Wa man'u muslimin min dukhuli almasjid alharam, na kuwazuia Waislamu kuingia katika msikiti mtukufu. Wa man'u muslimina min dukhuli almasjid alharam, na kuzuia Waislamu kuingia katika msikiti mtukufu. Wa ikhraju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal muhajirin minhum, na kumtoa mtume sallallahu alayhi wasallam na muhajirin humo. Wa hum ahluhu wa awliyauhu, na hao ni wanaostahiki kwako huku na vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika akbaru dhanba, basi hizo ni dhambi kubwa zaidi. Wa a'zam jurman, na ni kosa kubwa zaidi inda Allahi, mbele Allah, min alqitali fi shahri alharami, kulikoni kupigana katika mwezi mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala kataja mambo mbalimbali hapa, nako ni kupigana katika mwezi mtukufu, kuwazuia watu kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwazuia Waislamu kuingia Masjid al-Haram, na kuwatoa wa ikhraju ahli minhum, na kuwatoa vile vile humo ndani yake. Wa ikhraju ahli minhu akbaru inda Allah, basi hilo ni kubwa zaidi mbele Allah. Wal fitnatu akbaru min alqatli, wal fitnati bana washirku walkufru akbaru inda Allahi min alqatli, kwamba ushirikina na kufuru ni kubwa zaidi mbele ya Allah kulikoni huko kupigana. Kiswahili watu wengine tafsiri wal fitnati akbaru min alqatl au alfitnatu ashaddu min alqatl, kwamba fitna ya kawaida kutia fitna, sio ilivyokusudiwa ndani ya Qur'an. Japo neno fitna linakuja katika maana ya kufitini katika Kiarabu cha kawaida. Maana fitna inakuja bana shirk, fitna inakuja bana kufru, fitna inakuja biana ikhtibar wal imtihan, kama ilivyokuja katika aya nyingine, innama amwalukum wa auladukum fitna, kwamba hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Lakini hapa ikusudiwi fitna yani kugombanisha watu, lakini inakusudiwa ni kufru na shirk. Wala yazaluna yuqatilunakum, na hawatakuwa wanaendelea kupigana na nyinyi, hata yaruddukum an dinikum in istata'u, mpaka wakurejesheni kutoka dini yenu wakiweza, yani wakutoweni katika dini ya haki ya Kiislamu in istata'u. Waman yartadid minkum an dinihi, na yeyote katika nyinyi ataiacha dini hii. Waman yartadid minkum an dinihi, yote ambaye atatoka akartadi minkum katika nyinyi katika dini yake, fayamut wa huwa kafir, na akifa hali ya kuwa ni kafir, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao basi amali zao zitaanguka hapa duniani na kesho akhira. Wa ulaika ashabun nar, na hao ndio katika watu wa motoni, hum fiha khalidun, ndani ya humo watakaa milele. Mtu yoyote atortad akarudi akafa ni kafir, basi atotoka ndani ya moto. Ndani ya moto kuna watu aina tatu watuingia. Kuna makafir, kuna wanafik nifaqul i'tiqadi, na kuna waislamu ndani ya moto. Kuna makafir, kuna wanafik na kuna waislamu watuingia motoni. Makafir na wanafik watakaa humu milele. Waislamu kutokana na madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba watu ingia motoni watatoka baadaye, baada ya muda. Allah subhanahu wa ta'ala anajua lini atatoa. Na ukiwa walikuwa wanasali, basi viungo vyao havitogusa vile ambalo wanasujudu, havitogusa moto. Malaika watoe akasema arafnahum bi athar sujudihim, tutawajua. Hadithi sahihi katika Sahih Bukhari, tutajua kutokana na athari ile kusujudu kwake, yani viungo vyao. Ibn Uthaymeen anasema athari sujud, athari za kusujudu ni kusudiwa zile sehemu ambazo walikuwa wakisujudu, ambao ni saba. Katika hadithi ya Ibn Abbas ambayo imo katika Sahih Bukhari anasema umirtu an asjuda ala sab'in, Nimeamrishwa ni sujudu na viungo vyangu saba, yani jabha walkafain warkubatain walqadamain, kwamba ni kipaji na viganja viwili na magoti mawili na miguu. Sehemu hizi hazitogusa moto.